Ni katika warsha ya kuwajengea uwezo waandishi wa habari wa mikoa ya Mtwara na Tanga juu ya namna ya kuripoti habari zinazohusu migogoro iliyoandaliwa na shirika la We World inayotekeleza mradi wa programu ya kujenga amani wakishirikiana na mashirika ya 4H Tanzania na TABUFA chini ya ufadhili wa Umoja wa Nchi za Ulaya EU. Mkufunzi wa warsha hii ni mwandishi wa habari wa shirika la utangazaji la Uingereza BBC Sammy Awami, ambaye amewatahadharisha wanahabari juu ya ukiukwaji wa misingi ya taaluma hiyo katika kufanya mahojiano na viongozi.
Kwanza inaondoa yale mamlaka au authority ambayo waandishi wa habari wanayo. Hilo ni la kwanza kubwa. Lakini cha pili ni kwamba unapotoa maswali kwa source, maana yake unampa nafasi kwanza ya kuandaa taarifa ambayo nyakati zingine inawezekana taarifa isiwe ya kweli. Kwa hiyo hata wale wasikilizaji wakadanganywa kwa namna moja au nyingine, kwa sababu anakuwa ameshajipanga. Lakini kingine ni kwamba unapompa maswali kabla, anapokuja pale ile emotions, zile hisia au ule uhalisia wake unakuwa umeondoka.
Kisha Sammy amewaonya pia viongozi kuacha tabia ya kuomba waandishi maswali kabla ya mahojiano.
Na mara nyingi hii kasumba ipo kwa watu ambao wana mamlaka, watu wana nafasi, ambao ni watu kwa ndio hawa tunasema wakurugenzi wa makampuni, hawataki kuonekana vibaya. Wanasiasa ambao na wenyewe hawataki kuonekana vibaya. Lakini hawa ndio watu ambao wana wajibu wa kujibu vitu kwa watu. Kwa hivyo wanapaswa kuwa tayari kujiandaa. Mwandishi anaweza kumpa maeneo ambayo watagusia. Kwa sababu kuna hoja wanasema inabidi apewe maswali ili ajiandae takwimu, sije atafute nini. Hapana, utapewa maeneo kwamba mazungumzo yetu yatagusia hili na hili. Na sasa kama hayo maeneo yana takwimu, yanahitaji takwimu, basi wewe mhusika unayetoa majibu ujiandae kutafuta hizo takwimu ili kwamba uwe tayari unapokwenda pale.
Nao baadhi ya waandishi wa habari wakiwamo Ibrahim Kunoga na Bettina Contini wakatoa maoni yao juu ya suala hilo wakieleza kwa mitazamo tofauti.
Na hii dhana imekuwepo kiukweli, mimi naweza nikasema pia ndio maana baadhi yetu tunaitwa machawa. Samahani kama nitakuwa nimemkosea mtu, kwamba mtu unamtengeneza mdau, unamwambia kwamba pita huku, pita huku, pita huku na utafanya vizuri. Kwa hiyo tutakuwa tunamzoesha huyu mtu, lakini sisi tupo kwa ajili ya kuisemea jamii, jamii hasa vijana, ambapo sisi vijana ndio tumekuwa tuna changamoto kubwa sana.
Sababu kubwa unataka sosi haje kwenye kipindi chako ama kwenye mahojiano yako. Kwa hivyo yeye anakuambia naomba Bettina ama mwandishi yote naomba unitumie maswali. Binafsi mimi nimewahi kutuma maswali, lakini kishamtumia ninajua kwamba atakubali nifanye naye interview ama mahojiano. Kwa hiyo mimi namtumia and then akishakuja kwenye interview ama mahojiano, nikishamtumia yale maswali nilomuuliza, lazima pale kuna vitu vingine ambavyo vitakuwa addition ambavyo vitakuwa vinamgusa mwananchi. Kwa hiyo mimi nakuwa napata nafasi ya kumsemea mwananchi pale, pamoja na kwamba mimi nilishamtumia maswali na anajua kwamba nitauliza swali moja mbili tatu, lakini nitaingizia kero za wananchi ama uhitaji wa wananchi wanaohitaji kusikia kutoka kwake. Binafsi naona kama inanisaidia ili nipate ushawishi kwake. Yaani nimtumie aone, lakini mimi kile ninachohitaji kuuliza ili kumwakilisha mwananchi nakuwa napata nafasi ya kukipitisha hapo tukiwa tumekutana. Najua ni kosa kitaaluma, lakini sasa najaribu kutengeneza ushawishi kwa yule sosi ili aje aweze kunipa ushirikiano. Ndio maana nikasema kwamba mimi swali langu ambalo litakuwa linamgusa mwananchi moja kwa moja nitakuwa nimepata nafasi ya kuliingizia pale atakapokuwa amekuja.
Jumla ya waandishi wa habari 30 kutoka mikoa ya Mtwara na Tanga wamepatiwa mafunzo hayo jijini Dar es Salaam kwa siku tatu. Hizi ni update za Khomein TV. Jina langu naitwa Ramla Masali, mwandaji wa habari hii ni Juma Mohamed. Tafadhali endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kama vile Facebook, Instagram, X pamoja na TikTok kwa jina la Khomein TV. Lakini pia usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya Khomein TV ili uwe wa kwanza kufikiwa na habari zetu.